بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na tafsiri ya Quran Surat Ar-Rum, tukafika aya ya 25. Ha? Ha? 35. Naam. Nikosea kusema 25, 35. Inshallah, jana tuliwahi kueleza baadhi ya masail ambaye inaambiwa sisi tuwe makini katika kufuata haya ya tulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakafika jambo la sultan, inafahamika sultan hujja na dalil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia am anzalna alaihim sultanan, hawa watu walikwenda mbali na fitra wakafuata hawa zao matamanio yao na wakafuata sheitani, wakatengeneza mambo ya maajabu mpaka inafika hadi ya kumkanusha Allah na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya madhambi aina mbalimbali. Bal anzalna alaihim sultana, sisi tuliwateremshia hoja, wana hoja. Na tukasema jana, kama mnakumbuka, lazima mtu akishikana na kitu awe na hoja, kwa sababu siku ya Kiyama ataulizwa. Sio akae tu afuate matamanio ya nafsi yake au kitu alichokirithi. Inatakiwa lazima awe mtu makini sana katika kujitengenezea akiba yake huko endako, sababu hapa duniani sote tunapita njia tu, lakini hapa hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutukataza sisi kutafuta maendeleo na harakati na kuitengeneza hii dunia, kuiamrisha hii dunia na kuijenga na vipando aina mbalimbali, kwa sababu sisi tumevikuta vitu ambayo walituachia wazee wetu waliotangulia. Amaru wazarau wataraku, fanahnu, sisi hapa tukawa badali yao yale mambo waliojenga. Sisi ikiwa napanda miti, sisi tunafaidika. Sasa na sisi je, tuweke akiba gani kwa vizazi watakaokuja baadaye? Lazima haya tufanye mahesabu, kama tadinu tudanu. Na mtu yeyote akitaka fanya jambo lazima awe na hoja, lazima awe na hoja. Sasa hao wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wana hoja? Am anzalna alaihim sultanan, je, tuliwateremshia sisi hoja kwa haya mambo wanayofanya? Maanake kama tulivyosema jana, hoja inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio hoja wa kukaa wakatengeneza kitu ikawa ni hoja. Hapana.
Fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, na ikawa hiyo hoja tuliyowateremshia sisi kwa yale mambo wanayofanya ndiyo inawazungumza wafuate, bima kanu bihi yushrikun, kwa haya wanayomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tuliwateremshia hoja ndiyo wakapata kuifuata? Jawabu itakuja nini? Hii inaitwa Sheikh Rashid hayupo leo. La haula.
استفهام التقريري.
Istifham
تقريري.
Si takriri, istifham inkari. Hii inaitwa istifham inkari. Na katika ilmu yoyote ikiwa hukuingia katika fani hii, basi utakuwa wewe utapata shida sana. Maana hii istifham ni kama maulizo fulani, kuuliza, lakini kuna kuuliza namna nyingi. Kuna kuuliza Sheikh Ramadhani kwa hujui, unauliza kitu hujui, utapata kujua, unataka kujua. Lakini kuna istifhamu nyingine, unafahamu, ya kukanusha kitu, unajua hasa, lakini una na hii katika inapatikana peke yake katika lugha ya Kiarabu, mchumbuko wake, japo ikawa lugha zingine wamejaribu kuchota chota kidogo, lakini haina dhauq kama nahwi. Wanajaribu katika lugha nyingine kuiga iga, lakini haina dhauq hasa katika lugha. Sasa hii istifham inkari hii jana tulieleza kama mnakumbuka. Bimaana bal, na bal inakuja vile vile kwa istifham, na inakuja vile vile kuhakikisha kitu, kutilia nguvu kitu. Nafahamika vizuri. Na tukitazama tangu mwanzo wa aya 30, hebu Sheikh Saleh tusomee kidogo aya 30 mpaka tufike hapa ili tupate
أقم
faaqim wajhaka lid-dini hanifa.
حنيف فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله.
Faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Mnakumbuka hii tulipita. Na maana faaqim wajhaka, simamisha nini? Wajhaka, faaqim wajhaka lid-din, maana simamisha uso wako. Uso maana nini? Ni uso.
Faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Hanifa maana simamia kwenye dini hanifa, usimili upande mwingine. Au shika hapa hapo. Hanifa,
فطرة الله التي
fitrat Allah, hii ndiyo fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii fitra ndiyo tunaizungumzia tangu tulipoanza hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha katika aya hii kwamba hii ndiyo fitra, ni kusimama sawa sawa kwenye dini, ndiyo fitra yenyewe, sio ulegelege, udharau dharau, upuuze. Siku nyingine unasali, siku nyingine husali, siku nyingine unachelewesha, siku nyingine au unakwenda kutafuta jambo ambalo halina misingi yoyote. Faqim wajhaka lidini hanifa, fitrat Allah, hii ndiyo fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
fatara an-nas alayha,
ambaye ndiyo aliyowaambia watu kwa njia ya fitra wafuate hii fitra, fatara an-nasa alaiha, watu wote. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema fatara almu'minin au fatara almuslimin? Fatara an-nasa watu wote, ikiwa Muislamu au si Muislamu, watu wote inatakiwa wafuate fitra hii.
alayha,
Nasa, watu wote, watu wote wanaingia hapa Sheikh.
La tabdila li khalqi Allah,
Usije ukabadili hii fitra yenyewe, na katika fitra usikabadilisha umbo la Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia. Mfano hii nyusi Mwenyezi Mungu kujalia kuwa na nyusi. Nyusi hii inaleta faida kubwa sana kwa kuhifadhi jicho lisipate mwangaza ya kuiletea madhara. Kazi kubwa hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala kipimo cha jicho vile alivyokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja na jicho lake halifanani, ukifahamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu ya jicho lako, Allah subhanahu wa ta'ala kakuwekea nyuso kubwa, kwa sababu kuna kitu fulani Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi kwa nini ukafanya hivyo. Haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kwa nini huyu kwa muumba mfupi, huyu mrefu, huyu mnene, huyu mwembamba, huyu kiwete, huyu mzima. Haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mambo yaliyopo ndani ya jicho ni mambo adhimu na msingi yake mkubwa sana katika harakati zako huko nje ni hii. Unaidharau hii, lakini bwana, hii inafanya kazi kubwa ya kuhifadhi jicho. Wakati inapokuja mwangaza mkubwa, hii inaizuia ile mwangaza isije kaleta madhara. Sasa leo kuna labda tunaona watu wananyoa yote, halafu wanatafuta rangi. Laiti kama najua hasara naipata asingefanya hivyo, na ni hatari sana ili swala la tabdila, usije kabadilishe kitu.
Alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala usije badilisha. Mbadiliko, ikiwa kuna mbadiliko fulani, basi lazima ipitie kwake kwa njia ya Qur'ani, kwa njia ya Sunna Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengine ya kujisafisha na nini na nini, haya mambo. Wewe ukisoma taathira ya kunyoa ndevu ni taathira kubwa sana, kama unavyonyoa hii nyuso. Lakini sasa mtu hafatilii. Sasa hasara anaipata ni kubwa sana, lakini sasa hajui, maskini haelewi. Leo inafika hadi fitra, tunaona mtu takuta mwanamke Mwenyezi Mungu kampa jamali, uzuri, kaumbika kweli kweli. Ukitazama uzuri alionayo ni hatari sana, lakini anabadili fitra, anakwenda kutafuta mbwa. Kweli si kweli? Sheikh Ramadhan vipi? Anabadili nini? Khalq. Anabadili nini? Fitra. Ukitazama sisi tukijisoma tu tuko ndani ya kuharibu fitra na tunabadili nini? Khalq Allah.
ذلك الدين القيم.
Hiyo ndi din al-qayyim. Din al-qayyim ni sifa Allah subhanahu wa ta'ala kaisifu nini? Dini yenye kusimama sawa sawa, sirat maana yake almustaqim. Faqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Haya tushaeleza, hiyo ndiyo dini yenye msimamo sawa sawa, as-sirat al-mustaqim ndiyo hiyo. Ukienda upande tu tayari hutaisimamisha ile dini ikawa sawa sawa.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Lakini wingi wa watu hawajui, hawafahamu, hawaelewi. Unafahamu? Sasa mazal hawaelewi, inatakiwa vipi? Waelimishwe. Sasa watu wale wanaojua waelimishe watu wasiojua. Mtu anajua kama hili ya kunyoa hii nyusi, ana mume yule. Sasa yule mume kiwa anajua, amfundishe mkewe kwamba jambo hili ni baya, halifai, kwa sababu yeye hajui. Laiti kama anajua asende fanye vile. Mtoto wake ni hal kadhalik, ndugu zake ni hal kadhalik, majirani na jamii. Lakini sasa sisi hatutaki kuifanya hii kazi. Hali ya hii kazi ina thawabu kubwa sana na malipo makubwa sana. Wasomeshe watu mpaka wakajua, ni thawabu kubwa, ni mali kubwa sana.
منيبين إليه.
Munibina ilayhi, maanake inatakiwa huwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maamrisho yake yote na makatazo yake yote, huyo uwe karibu na kuyatekeleza, karibu na kuacha. Fahamu?
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة.
Wattaquhu, na muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na katika kumuogopa Mwenyezi Mungu, kitu kinakusaidia sana ya kumuogopa Mwenyezi Mungu iqamatu sala, kusimamisha sala.
Wala takunu min almushrikin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia msio miongoni mwa mushrikin. Mushrikin ni watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Min alladhina farraqu dinahum wa kanu.
Hapa ama mushrikin hasa wana sifa hiyo, kufarikisha dini yao, ile dini ya asli hasa. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Wao wamefarikisha hii dini al-qayyim, hii wamefarikisha. Wala takunu min al-mushrikin, msijikawafata, musije mkao miongoni mwa watu mushrikin. Mushrikini ni nani hawa? Alladhina farraqu dinahum, wale waliofarikisha dini yao. Mayahudi wamefarikisha dini yao, Manasara wamefarikisha dini yao. Walipofarikisha dini yao wakawa mushrikin. Sio unafahamu? Haya tushaeleza. Wakawa mushrikin. Nabii Isa ni nani? Wakamfanya Mungu au mtoto wa Mungu. Ndio ushirikina yenyewe hiyo. Msikawafuata hawa, tahadharini sana. Na Mayahudi wakasema Uzair ibn Allah.
Naam.
Basi tahadharini kuhadalika nao hawa na mkawafuata.
Alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
Anakawa Shia, vikundi mbalimbali. Na maana ya Shia ni vikundi wakatafuta kiongozi namna yao kuwafuata. Sasa utazama, hata ikiwa ile kiongozi hayupo, yuko ashakufa zamani, basi watamtafuta, watampashika, huyu ndiyo kiongozi wetu sisi. Wanamwacha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe kiongozi, unatafuta kiongozi mtu mwingine, na halafu utamkuza siku nyingine, maanake kwa jinsi unavyomkuza hata Nabii Muhammad utamsahau. Kweli si kweli? Itakuwa yeye ndiye jina lake juu, Nabii Muhammad unamweka nyuma.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun.
Kila kikundi walichonacho wao ndio wanakifurahia. Kile kikundi walichonacho pale, unafahamu mimi madhhab fulani na nini na nini, farihuna, unafurahia kikundi chako, lakini unaibughudhu kikundi kingine. Unafahamu? Tushapita hapa pote.
Wa idha massa an-nasa dhurr.
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, anatuhadharisha kutokana na tabia. Sasa tabia ya binadamu, tabia yake ni hiyo. Wa idha massa an-nasa dhurrun,
da'u Allah,
maanake tabia ya binadamu huwa anamsahau Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atakapofikwa na maafa, halafu atamkumbuka. Mshafahamu tabia hii tuache. Allah subhanahu wa ta'ala hataki hivyo, anataka Allah umjue katika raha na shida. Sasa hii tabia tuiache ya kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala katika raha, ukamkumbuka wakati unapokuwa na shida.
Da'u rabbahum munibina ilayhi.
Aha.
Da'u rabbahum, wanamuomba Mola wao, munibina ilayhi, maanake hapa nakuwa wanamweka Allah subhanahu wa ta'ala karibu nao.
Thumma idha adhaqahum rahmat, thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum
Sasa ile shida ukija wakiipata ile wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, khalafa akawaokoa na ile shida, si watarejea vile vile kama walivyokuwa. Maana hii tabia Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza na tabia hiyo.
Idha fariqun minhum bi rabbihim
Lakini fariqun minhum, sio wote. Ushafahamu, sio wote. Wengine wanaonyeka na wanarudi na watakuwa na msimamo. Faqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Lakini wengine hapana, wingi
yakfuru bima atainahum,
ya liyakfuru
liyakfuru bima atainahum.
Bima atainahum. Sasa wanayakanusha yale ambayo aliwaletea Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi tu. Moja katika mambo ni kuwaokoa kwenye shida ile, lakini baadaye wakarejea kwenye ukafiri wao. Naam.
Fatamatta'u fasawfa ta'lamun.
Basi ikiwa ni hivyo mnafanya hivyo, basi hivyo mnaiona nie starehe kwenu, basi endeleeni na starehe yenu. Kama hii kuona kwenu nyie ndiyo starehe, basi endeleeni na starehe, fatamatta'u.
Sawfa ta'lamun.
Lakini mtajua baadaye. Sasa Allah khiari yake tena ya kukujulisha hapa duniani pamoja na akhera, au kukuachia hapa duniani akakujulisha akhera. Hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Am anzalna alayhim sultana.
Je, kufanya hayo, hii mtu kufuata hawa yake na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia kwenye maasi na kutengeneza mambo ambaye ya maajabu, kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia mbalimbali, tuliyoteremshia sisi hoja
Fahuwa yatakallamu bima kanu
na khilafu hiyo hoja kuna fahamu kama tuliwaletea, maanake hoja kama kitabu au mitume wa kufuata mambo kama haya, na ikawa inasema wazi kabisa kwamba haya wanayafanya haya sawa.
Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan.
Hapa ndiyo tulipo leo inshallah. Inafahamika hapa.
Naam.
Hapa ndiyo tulipo leo. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Sasa utaona aya hii na aya iliyopita inafanana, lakini mbali. Wa idha massa an-nas dhurrun da'u rabbahum. Hapa nasema idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, mbali mbali kabisa hii.
Naam.
Inafahamika?
Naam.
Hapa inakuja tena taalimu nyingine ambayo wingi wa watu wanayo. Hili suala Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuiache mara moja. Tukiache twende wapi? Faqim wajhaka lid-dini hanifa. Na jambo hili usifikirie kama aya hii ni tikrar, na maana ya tikrar kuja kurudia rudia.
Katika Qur'an hakuna hivyo. Ikiwa utafahamu wewe kama ni tikraru, ni fahamu yako tu mbovu, lakini hiyo si tikrar. Maana yake mtu katika kutunga mashairi au nathr, wataalamu wanakutazama kwa macho mawili na mara moja wanakukosoa ukikosa, au sio Sheikh Ramadhan? Lakini walijaribu hii tangu miaka 1445, wataalamu wako mbali mbali na duniani, na walijaribu kunafahamu kusogea kwa utaalamu wao kutaka kuikosoa Qur'an, lakini umedona jiwe Sheikh, hawakuthubutu kabisa. Hakuna makosa ndani ya Qur'an hata pahali pamoja. Na ukiona wewe kuna makosa, basi fahamu yako tu mbovu, rejea tena kufanya uchunguzi. Basi hiyo sio tikrar. Wa inma laha maana akhar, ina maana nyingine kabisa, yusawiru tabi'atan ukhra fi tibaa al-bashar, min tibaa al-bashar, inatuletea maelezo na picha ambayo tabia ya binadamu anayo, na anatutaka Allah subhanahu wa ta'ala tabia hii tuiache mara moja. Wa khalqan akhar, na maumbile nyingine kabisa, min akhar, wa khuluqan akhar, khuluqan akhar, tabia nyingine, min akhlaqihim, katika tabia zao. Maana tabia ile ya mwanzo tuliyotaja imefahamika, hii tabia nyingine hasa ambaye binadamu wanayo tabia hii, ambaye tabia hii yunkiruha Allah subhanahu wa ta'ala, anaikanusha Allah subhanahu wa ta'ala, haitaki tabia hii, tuache mara moja. Walaysa baina al-ayatayn tanaqud, hakuna kati ya aya mbili kuna upinzani, hakuna upinzani katika aya mbili. Hii inakwenda vingine na hii inakwenda vingine.
Fahamu.
Yafahamu. وللقارئ البسيط أن يتساءل كيف يقول الله تعالى في هذه الآية السابقة. Kwa hivyo msomaji awe na utulivu hali ya juu, anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyopita, aya ile wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, wa yaqulu fi hadhihi al-aya, na anasema katika aya hii nyingine, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Hapa lazima ulinganisha kati ya aya hii na aya hii. Walqunut, alqunut, qunut maana yake yaqnutun. Alqunut khasa munafin lidua, iko mbali mbali na dua. Hapa yaqnutun wa hum, na huku wa idha massa an-nasa dhurru da'u rabbahum. Hapa yaqnutun na huku da'u rabbahum. Sasa tutaka kujua tabia ya binadamu hii ya pili katika aya ya pili ni nini ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hayataki tuache mara moja, ni ipi?
Fahum la yad'una wala yarjuna rahmatan. Awalan yabdu lilawwal anna hunaka taarud baina alayatayn. Sasa ukitazama utafikiri labda pengine pana upinzani kwenye aya mbili, lakini hapana. Laisa baina alayatayn taarud, ayu taarud, hakuna upinzani aina yoyote kabisa. Ile ya kwanza hii dua ni kuwa alkawarith hii ya kwanza ile mtu akiomba dua kwamba kafikwa na alkawarith, mambo makubwa sana, kama mfano mtu kaingia ndani ya ndege, ikawa ndege ile imepotea njia na au ilipigwa na radi au tuseme hali ya hewa au nini au meli au moto au maji au nini. Ile aya ya mwanzo. Wakianna alqiyamata qamat wa hum ala shafa jurufin min alhalak, kama kwamba kiyama imesimama na wako hatarini hali ya juu sana, ndio kuomba ile dua. Fi dhalika alwaqt da'u rabbahum, walimuomba Mola wao munibina ilayhi, wako maanake karibu. Hata idha najau ada almunafiq, mpaka wakiokoka munafiki atarejea na mambo yake na Saleh ataonyeka. Ndiyo maana ya aya iliyopita. Ama alaya thania, aya ya pili hii, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha falmurad biha halatan ukhra, mambo nyingine kabisa, sio haya. Hii aqalla khataran, hii khatari yake ni ndogo zaidi kuliko ile ya kwanza, na hii na watu wengi, pamoja na kuwa hatari yake ni ndogo, sio khatar kama tuseme mfano inafanana na kiyama kama tulivyotaja. Hii aya ya pili hii hatari yake ni ndogo zaidi. Sasa ni ipi ndogo zaidi? Hatari yake ni aina gani? Wa hiya ammatu tashtamil an-nas jami'an, hii hatari yake ndogo, lakini ina wafasi wengi katika watu. Ni watu wachache ambayo hawamu, wachache sana, lakini watu wengi. Sasa hiyo hatari yake ni ndogo zaidi, lakini watu wengi. Hatari yake vipi? Hatari yake kwamba hadha yutihi Allahu malan, hatari yake ni hivi, huyu anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kampa mali, wa dhaka ilman, na mwingine amepewa ilmu, wa dhaka sultanan, na mwingine kapewa ufalme, wa akhar ni'matan ukhra, na mwingine kapewa neema nyingine. Unafahamu? Idha stawat lahum ad-dunya Wa kharaju biha, ikiwa dunia amekubali hasa ile dunia imekubali kwa njia yote vile, unafahamu. Wafarihu biha, wakafurahia sana. Alfarah alladhi maanahu alashar walbatar, ile neema ile alikupa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafurahia sana. Sasa ile furaha ikakupeleka mahala panapokuwa unaringa boss wewe, unafahamu anaokaringa kutokana na ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kakupa mali na kawa na gari mzuri, na ukitembea na ile gari yako ile, unafahamu, ikawa watu wote unaona hawana thamani hawa, hawana akili ya kupata mali kama mimi. Lofa huyu ana thamani gani? Sheikh Suleiman upo? Watu wengi shekhi tunawaona, mimi nikisoma aya hii halafu siku nyingi tangu nilipokuwa nikisoma nikisomeshwa na nimechota kiasi changu kwa walimu wangu, basi inanipa watu wengine nikiwatazama wallahi la, basi pale pale nanyanyua mikono nasema ya Rabbi usinijalie mimi. Kusema kweli, nilipokuwa Mwenyezi Mungu alhamdulillah kanipa neema nyingi sana, kanipa kwanza uzima naweza kwenda, kanipa alhamdulillah neema ya natimia nachotaka kwa kiasi changu na nini. Basi shekhe, wakati mwingine inanijia mimi katika ikija nikichukua ile kanzu nzuri nataka kuivaa, basi najishauri shekhe, kwani ikiwa na gari mzuri najishauri wakati mwingine, unafahamu, hatari hatari sana. Aya ya pili hii tulianza tu, lakini kuna vitendo wanapenda binadamu kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu matata sana, na ikiwa hakusoma aya hii ikawaweka sawa, utakwenda na maji shekhe. Ushafahamu aya ya kwanza, lakini mshajua aya ya pili. Msikasema kama tikrari hii, hapana. Kule ina mambo nyingine na hii ina mambo nyingine, na yote ni tabia ya binadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala tuambie tuache tabia hii mbaya, si nzuri, fuateni maelekezo yangu. Nani anasema hivi? Allah subhanahu wa ta'ala. Muwe makini hapa duniani, mtaondoka mara moja tu, utaacha kila kitu, gari mzuri, mke mzuri. Tena watu wanakuvizia hivyo, akimwona na mke mzuri basi anasema afi huyu. Kweli si kweli? Ha? Ukiwa na gari mzuri au nyumba mzuri, mpaka watoto wako shekha, huyu baba huyu anakaa na ngoje nini mpaka sasa hivi asife?
Kapata gari.
Ha? Dunia bwana, dunia uwe makini hapa, maelekezo ya Allah yafuate.
Nafikiri time imefika na bado tabia hii tulionayo ya hatari sana. Unaona ile ya kwanza nzito sana na hayatokei mara kwa mara, lakini hii Sheikh Ramadhani hii ni ndogo, ni hatari yake sio kama ile, lakini hii aya hii inatuelekeza mambo, tabia ambayo inaenea sana kwa watu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutoke na tabia hii, tuache tabia hii, haipendi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado inshallah tutaeleza yapo kwa ufupi.